Forever, solidarity forever, for the union makes us strong.
Katika suala la ukatili wa kijinsia, walimu kule wapo wanajitahidi sana kuhamasisha upingaji wa ukatili wa kijinsia, lakini pia sisi tumeenda mbali zaidi. Kuna vilabu vile vya kupinga ukatili wa kijinsia katika shule zetu za msingi na sekondari. Kwa hiyo hiyo yote ni jitihada kwa ajili ya kuungana na wewe kukomesha na kukemea masuala haya katika mkoa wetu ili yakome, yasijirudie. Na hata kama watakuwemo wale wafukunyunku wa kupenyeza taratibu taratibu, tutawafuatilia na watapatikana tu, maana serikali iko kazini. Shule zetu zinaanza vipindi saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10. Sasa wale watoto wale katika zile shule zetu wengine ni wadogo, mazingira mengine sio rafiki, hasa katika wilaya ya Serengeti. Zipo wilaya zingine pia mazingira sio rafiki. Ile mtoto aje shuleni asome, alafu mchana arudi nyumbani aenda akapate chakula, arudi shuleni, pale kwa kweli tutakuwa tuna demoralize elimu. Ombi letu kwako sasa, tunaomba kwa mkoa mzima tuwe na uniform moja, walimu vipindi viishie saa 8:30, ili ule muda mwingine unaobaki tushughulike na yale madarasa ya mitihani, lakini vile vipindi vya kawaida viishie saa 8:30. Tukifanya hivyo, nina imani kwenye top 10 ya kitaifa tutakuwa tumeingia, make tutakuwa tuko speed ya 4G wote katika mkoa wetu.
Baadhi ya wilaya tukifanya ziara huko, walimu wanalalamika huduma kidogo inakuwa sio nzuri pale, especially kwenye masijara zetu. Maafisa wengine wamekuwa na kauli ambazo sio rafiki kwa watumishi. Mtumishi anatoka mbali, ana shida, akifika pale anapokea lugha ambazo sio nzuri. Customer care imekuwa inafanya walimu wengi wanataka kuhama katika mkoa wetu. Mtu yupo huko ndani, lakini kulingana na customer care akiwa na shida, mara kabalaswa, mara nini, waona bora nihame. Pepo ili kuepusha malalamiko. Mtu anakuhamisha akupi senti 5, inavunja moyo sana kwa watumishi walimu. Tunashauri wakae wapangiane namna ya kulipa pesa itapatikana.
Hizo kazini yarudishwe kwa walimu ili kuwapa walimu mbinu zaidi za kuweza kukabiliana na ufundishaji mashuleni kutokana na mabadiliko. Ndio maana ukiangalia hata sasa hivi tunapokwenda kwenye mitihani yetu ya kusimamia kila mwaka, unapokwenda hatuwezi tukatumia uzoefu kwamba mwaka jana mliosimamia mwaka jana utaratibu ni ule ule tunaendelea nao. Lazima tupate semina ili tuweze kukopa na namna gani tunaweza kuendesha mitihani. Kwa hiyo mafunzo kazini yarudi ili walimu tuweze kusimama vizuri na kuhakikisha kwamba tunaisimamia taaluma ipasavyo. Asante.
Tutasimamia pale ambapo tukipata malalamiko specific, ni nani anatishwa kwa sababu gani? Kwa sababu vile vile sisi ni binadamu, tunakwenda makanisani, tunakwenda misikitini. Hatuwezi tukakataa kwamba hakuna rushwa. Hatuwezi tukakataa kwamba kuna baadhi ya nafasi watu wanapewa kwa misingi ya nini? Ya rushwa. Lakini hata mafunzo kazini, serikali ilishapitisha utaratibu nadhani tangu mwaka jana MEWAKA. Uko mpango kabisa wa mafunzo kazini ya walimu ushapitishwa na serikali na tumeshaanza kuutekeleza kwa mkoa wa Mara.
Kwa hiyo hili la kwenu, ukinyanyasika umekaa kimya, unaenda kulalamika pembeni, shauri yako. Sheria ziko, taratibu ziko. Ambao hawafai anaweza kuitwa akafanywa counseling, ana viongozi wake, huyo anayekunyanyasa. Kwa hiyo walimu mjipange. Matatizo mengi mengine kama manne matano humu yanasababishwa na wanafunzi kufeli. Ndio maana mtaona mnanyanyasika. Kwa shule yako ikiwa ya mwisho, hata wewe mwenyewe unakosa confidence.